Vijana wetu waliomaliza form 4 sasa hivi wanajiandaa kuendelea na masomo ya high school na kuna ambao wanakwenda college. Sasa natamani sana niongee na wazazi, pamoja na kwamba nitakuja kuongea na vijana kuandaa kwa hii safari. Ni vizuri wazazi tukaelewa kwenye kipindi hiki ni milestone gani kubwa watoto wetu wanayotakiwa kuwa wamefika, na hiki kipindi cha kwenda high school, hiki miaka miwili, ni nini kinakwenda kutokea? Ni kipindi ambacho wanakwenda kukamilisha identity yao. Mimi ni nani? Where do I belong? Values zangu ni zipi? Interest zangu ni zipi? Na mpaka kwenye kipindi hiki mimi nimekomaa kiasi gani? Ni kipindi ambacho natamani umwangalie mtoto wako kwenye baadhi ya vitu, alafu baada ya hapo ndio tuambiane mtoto wako yuko tayari kwenda high school au mtoto wako pia anaweza kwenda chuo. Kwa sababu naomba nikwambie mzazi, kwenda chuo it's very okay na ni sawa kabisa kama mtoto anataka kwenda chuoni. Lakini naomba nikwambie kama mtoto wako ana nguvu ya kwenda high school, ada inaruhusu, naomba mpeleke mtoto wako high school kwanza, kwa sababu ni kipindi ambacho anakwenda kupita daraja la kutoka utoto sasa anaanza kuingia ujana na utu uzima ambao ndio unaelekea vizuri. Ni kipindi ambacho ni daraja ambalo litamsaidia mtoto wako akienda polepole ataweza kutokea upande wa pili vizuri sana, lakini atakaposhindwa kwenda vizuri itakuja kuleta matatizo makubwa sana mbele. Na hapa natamani tuangalie watoto wa hiki kipindi wanatakiwa by the time wakimaliza chuo, wakimaliza high school, wawe na tabia za namna gani. Wanatakiwa wawe vijana ambao wameshabeba majukumu. Yes, wamebeba, wana uwezo wa kubeba majukumu, wanaweza kujisimamia, wanaweza kuwaza kwa namna ambayo maisha yao yanakwenda kusimama kwa wao wenyewe. Kwa sababu kwenye hichi kipindi cha high school, hii miaka miwili hii hapa ni kipindi ambacho wanakwenda kujijenga. Ni mahali ambapo ndiyo wanakwenda kutumia akili, lakini ni kipindi muhimu sana cha kuhakikisha ukomavu wa social emotional. Ni kipindi ambacho wanakwenda kujenga hisia zao, mitazamo yao, utambulisho wao wa wao ni nani, ni nini kinatakiwa kufanywa na namna gani wanatakiwa kuenenda kwenye maisha. Kwa hiyo natamani sana wakati wakiwa wanapita kwenye hili daraja, waangalie, wawe na nguvu ya kujitambua. Sio tu kujitambua, lakini waende step further, wawe na nguvu ya kujipambanua. Kujipambanua, yeye ni mtu wa namna gani, anasimamia vitu gani, anaweza kujiendesha kwenye maisha, disiplini yake ni ya namna gani, uwezo wake wa kujisimamisha wakati haendi vizuri, self control. Na kikubwa ni pale ambapo ana uwezo wa kufikiria na kufanya maamuzi yaliyo sawasawa. Kwa kijana yoyote ambaye anakwenda high school sasa hivi, mzazi natamani uangalie mtoto wako awe na viashiria vinavyofuata. Sawa. Ni lazima awe na nguvu ya kumanage hisia zake. Yes, sio mtu wa kukurupuka, ni mtu ambaye anafanya maamuzi akiwa ametulia. Awe na nguvu ya kusimamia majukumu yake. Majukumu anayopewa, na kama akikosea awe tayari kubeba majukumu yanayotokana na makosa yake, accountability. Ni muhimu sana awe ni mtu wa kujitegemea na mtu wa kutegemewa, kwa sababu maisha ambayo akimaliza kuingia high school Anakwenda kufanya vitu ambavyo sasa vinakwenda kuimarisha utu uzima. Lakini mahali ambapo ni muhimu sana, ni lazima mtoto wako awe na nguvu ya kutengeneza mahusiano yenye maana. And I'm not talking about mahusiano ya mapenzi, lakini ni mahusiano ya yeye na nafsi yake, na pia mahusiano yenye thamani na watu wengine, kuanzia familia, wa marafiki zake, watu ambao wanakwenda kuchangamana nao. Ni muhimu sana ajue maisha yanakwendaje. Sasa wako watoto ambao wanang'ang'ania kwamba wanataka kwenda chuo. Naomba nikuambie mzazi, kama mtoto wako bado hajaweza kuweka hizi signs, huzioni ndani ya mtoto wako. Mtoto wako ni lazima muamshane asubuhi. Mtoto wako ni lazima mpangiane majukumu. Mtoto wako hajui jinsi ya kumanage muda wake. Mtoto wako ni mwepesi kwenda kufata mkumbo na kufanya mambo yasiyo na msingi. Naomba nikwambie, usimpeleke college. Mwache aingie form 5 na 6, na huu muda umsaidie kumuimarisha kihisia na kijamii. Anapokwenda chuo, sisemi kwamba chuo ni kibaya, lakini the rules zilizoko chuoni na rules zilizoko high school ni tofauti kabisa. Akiwa high school bado ataendelea kubanana na matron na patron, ataendelea kubanana na academic master. Kwa hiyo kama unaona hajasimamisha tayari signs of maturity, naomba usimpeleke mtoto wako college. Unaenda kumtupa na ni wewe utakuja kupata matatizo. Kwa hiyo please wazazi, kabla hujafanya maamuzi ya aende high school au aende chuo, naomba jua uwezo wa mtoto wako kujibeba kimaisha. Naomba nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Tunaweza tukaona kwenda college ni shortcut. Trust me, it's a very long way. Kwa mtoto ambaye hajitambui, akishapoteza foot at this point, wote wawili mtalaumiana. Kwa hiyo tuwe very careful on kuchagua watoto wetu step wanayofuata. Kama unaona mtoto wako maturity yake bado tunatakiwa kusukumana. Usione aibu. Ni afadhali ubebe jukumu na uone aibu sasa hivi kwamba unampeleka high school, unamjenga ili atakapokuja kwenda chuo aende salama. Usikubali anavyojiharakisha, nataka kwenda college, sitaki kwenda high school. Trust me, anataka kwenda kupata uhuru. Mtoto wako anaweza kubeba uhuru wewe? Anaweza kubeba jukumu lake? Anaweza kujipangia mwenyewe muda wa kwenda chuo, wa kwenda darasani? Anaweza kujipangia maisha yake huko chuo anakokwenda? Let's be very careful. If your child is not ready for college, naomba usimpeleke college. Mpeleke high school, umsaidie kumjenga. At least few sense of maturity iingie, alafu ndio aje aende chuo kikuu.